Unawajua wasemaji wa maisha ya watu wewe, sasa hivi wamejaa sana kupitia mitandao ya kijamii, maana hususan Instagram. Yani chochote ambacho utakachokifanya kwenye maisha yako basi wanaweza kukuzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama haujasubscribe YouTube channel yetu, go and subscribe now kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia sogea pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. So far tunafahamu kwamba official Shilole amevishwa pete na mpenzi wake mpya wa sasa hivi kwa maana ya Romy 3D, umeona eh? Na hiyo ilikuwa kwenye birthday yake juzi kati hapa, umeona eh? So kwenye kusherehekea hiyo birthday, Shilole pia alivishwa pete na mume wake, na thamani ya ile pete, umeona Shilole alisema kwamba inafikia kwenye mamilio hivi, umeona ajisemega Baba Levo, mamilio. Sasa kama unavyojua tena, Mange Kimambi huwa ni mtu ambaye anapenda kuzungumza zungumza vitu tofauti tofauti kwa mastaa tofauti tofauti. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi alimposti Shilole, umeona posti kadhaa hivi na kuambatanishia na caption ambazo kinamna moja ama nyingine zilimkera Shilole na kuamua kuzungumza jambo. Ushansoma. So far Mange Kimambi aliposti posti ya kwanza ikimwonyesha Shilole akiwa amesimama na mchumba wake wa sasa hivi, kwa sababu bado hajaingia kwenye ndoa, anaitwa Romy 3D, na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka hivi: Shilole my dear, hivi kwani ni lazima uolewe jamani? Unanisikitisha, hivi unatumika na hivi vitoto mpaka lini? Hizo hela za kuwalea hao vijana wenye mama zao si uwawekee wanao savings bank jamani? Hivi bongo ndo tuseme wanaume hakuna kabisa? Yani mwanamke mzuri mwenye shughuli zake kama Shilole anakosa kabisa mwanaume wa maana, hadi inabidi aleki mtu ili akite mume. Jamani, kuolewa sio lazima ka alafu hamjui tu, mnajizibia kupata wanaume wa maana kwa kuolewa fasta na hivi vijitu vya ajabu. Ni bora uwe single muda mrefu ukisubiri mwanaume wa maana kuliko kuolewa na kitu cha ajabu ukajizibia bahati ya kumpa mtu wa maana. Jamani, mimi siwezi. Ui, yani ni bebe mtu hana kitu nianze kumhonga pesa zangu za matunzo ya watoto na mke. Ui, kwanza mtu kama hana hela yani hata naye sina, yani haziji kabisa. Sijui kina Shilole wanawezaje jamani. Umeona anakuweka emoji za kulia. Yani unampa yote kabisa, unamkatia na viuno kabisa, alafu mkimaliza kudu wewe ndo unampa hela. Ui, ningekaa bila naniu kabisa, yani ushansoma. Ui, I say, yani mwanaume hana kitu eti mimi ndo nimlee. Hapana kwa kweli. Yani niache kulea kina Kenzo nikae nalea toto la mwanamke mwingine kisa kujionyesha eti na mimi na mume. Ila hakuna kiumbe aliyeniacha hoi kama Uchebe jamani. Yani toka apewe talaka na Shilole na ustadhi ameacha kabisa, yani Uchebe kadata kama wanawake wanaoachwaga vibaya na wanaume. Bwana Shilole, hii ndoa yako mpya yani haina baraka ya dada wa taifa. Sasa huyo ndo atakupiga hadi akuvunje kiuno. Wanaume wasio na hela huwa wana wivu mbaya na kutwa anataka akuganda ili achunge ugali wake. Embu kaa single ulee watoto huko. Mbona kina Faiza Ali wako vizuri tu bila kuolewa na vinuka mkojo? Mbona kina Mange Kimambi tupo tu? Mnadhani dada yenu siwezi kutafuta kikaka cha kitizi huku Marekani kibeba boksi nkafunga nacho ndoa ili niwaringishie nimeolewa? Ila no way, bora nife single na ikibidi nisiolewe kabisa. Ushansoma jamani, wanawake wa TZ acheni hii mambo ya kutaka kuolewa. This is 2020, mwanamke kuolewa sio lazima, mambo ya kizamani hayo. Ushansoma. So far Mange Kimambi ya kuishia hapo, akaposti tena posti nyingine ambayo ametiririka sana, ikiwa ni ujumbe kwenda kwa Shilole. Ushansoma. Sasa Shilole bana akaona sio kesi bana, wewe umeniingilia huku na mimi siwezi kukukalia kimya kwa sababu haya ni maisha yangu. Sasa baada ya ujumbe huo wa Mange Kimambi kwenda kwa Shilole, Shilole akaona hata bana, huwezi kuniingilia kiasi hicho, mimi ni mwanamke ambaye na maisha yangu na maamuzi yangu. Ushansoma, na Ninayempenda mimi ni mimi. Ushansoma. So Shilole akaposti picha ya Mange Kimambi na kudropisha ujumbe ambao unasomeka: kuna muda ukifika, pesa si kila kitu, ila furaha ya mtu binafsi huja mbele. Mimi ni muumini mkubwa wa hiyo falsafa. Tatizo la wanawake wengi bado wapo katika desturi ya kuchuna ili waendelee kwa kumtegemea vibabu. Dhambi hiyo iniepuke. I'm young, beautiful and full of energy. Penzi la kudandia ama kushia na mababa au vibabu vilivyooa siwezi, sio vitu vyangu. And besides, Romi ni above 30, tena mwenye shughuli zake kiuchumi, yeye sio hivyo mnavyomtafsiri. Samani dada yangu, hayakuhusu. Wapo wanaotapatapa huko nje kumpata mwanaume wa kumpa walau kikombe cha maji usiku na hawapati. Maana kiukweli hao mababa hurudi kwa wake zao giza likiingia, ndio maana hata wewe wamekutokea puani na kukutelekeza ughaibuni. Nimestirika hivyo ndicho ninachojua, yasiyokuhusu usiyajaze masusu. Then na kwa hashtag kwako mrija wa juice. Ni wako mdogo wako Zuena from Igunga. Soon tutaonana kwa Biden. Ushansoma. So far ni jibu la Shilole kwenda kwa Mange Kimambi, na hii post ina comments si chini ya 300. Shansoma. Lakini haikuishia hapo. Mange Kimambi kaona, aha, umenichokonoa wewe, ngoja nikupe ingine. Mange akawa ameposti picha nyingine ya Shilole, umeona, na kuambatanisha na caption ambayo inasomeka, wewe naye, kwani nilikueleza kwa ubaya, nilikueleza kwa mapenzi tu, ndio mpaka unichambe hivyo, sijapenda. Yote uliongea hapo ni upumbavu mtupu, eti umestirika. Ndio huo ujinga, muache kulea watoto za watu kuwaita waume, ndio mmestirika. Na kwa taarifa yako, hakuna mwanamke dunia hii anaweza kosa mwanaume wa kumuoa, ikiwa kama kila mwanamke atakuwa tayari kulea mwanaume au wanaume wa kulelewa, wote ni waoaji. Kwa hiyo usijione special. Ungekuwa special ungepata ambaye huna haja ya kumlea. Haya, umesema mimi napenda kuchuna. Sasa kati ya mchunaji na mchunwaji nani mjinga? Sasa wewe unachunwa alafu unajiona mjanja. Yote ulionisengenya mimi na Romi wako yanamfiti. Mimi na Romi wote wachunaji. Mi nachuna vibabu vya Marekani, Romi anachuna vibibi vya Igunga. Wewe laana ya kuchuna umeiepuka, ila umeolewa na wanaume wenye laana ya kuchuna. Unajua inabidi uangalie maneno yako kwanza, maana yote ulionichamba mimi naweza kutumia maneno hayo hayo kumchamba mumeo. Angalau mimi mwanamke niliandikiwa kuzaa kwa uchungu, ila sio kula kwa jasho langu. Sasa sijui kosa langu ni lipi. Watu tunakupa ushauri wa maana, unajitia unataka kuchambana. Bwana, mi sinaga mudi za kuchambana siku hizi. Embo acha ujinga wewe, lea watoto data mfano wa kina Faiza Ali. Kila siku kuolewa utasema kuna kombe litatolewa la kuolewa hovyo. Alafu sijui kwa nini mnapendaga kuwashumu shemeji yenu ni kibabu. Kuna siku mtapata shock nyie. Alafu Shilole, una maana gani ukisema mimi mambo ya vibabu yamenitokea puani? Mi niliolewa na mtu kanizidi 4 years, msomi wa hali, mwenye maisha yake. Sasa hao ya vibabu yamenitokea vipi puani? Anyways, ningekuona una akili kama ungesema hutaki dhambi ya kuchuna vibabu, uko bize kulea wanao. Ila unasema hutaki dhambi ya kuchuna, ila unakubali dhambi ya kuchunwa. Si upoyoyo huo? Yaani Shilole sio kunisema mimi eti nachuna vibabu. So far Mange Kimambi amemjibu Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni maneno makali kweli kweli. Ila mambo haya bana. Bana, nimekusogezea hiyo kupitia SamMisago TV, na hiyo ni vita ambayo inaendelea sasa hivi kupitia mtandao wa Instagram kati ya Shilole pamoja na Mange Kimambi. Una kipi? Ni dropishie hapo, then me tapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.